Chama cha Mapinduzi kupitia idara ya uenezi ya wilaya imeamua kutangaza miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo siku ya leo idara ya uenezi tumeweza kutembelea miradi mbalimbali ndani ya kata ya Mpande. Tumekwenda karibia na Malawi huko. Kuna mtaa unaitwa Machinjioni. Tumefika shule ya msingi Machinjioni. Kwenye shule hii ya Machinjioni, Mheshimiwa Rais amepeleka fedha za kutosha. Pamepelekwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo ambavyo vyoo vile vimekamilika na wanafunzi wanatumia. Kwenye upande wa kupaua, wamepaua vyumba vitatu vya madarasa na ofisi, ambapo jumla sasa jumla ya fedha ambazo zimepelekwa pale ni milioni 21 na laki 3. Ndizo fedha ambazo zimepelekwa pale kwenye upande wa ukarabati wa madarasa, lakini pia na ujenzi wa vyoo. Pale kulikuwa na ujenzi wa nyumba mbili za walimu. Nyumba mbili za walimu pale zimejengwa 2 in 1, ambapo kwa ujumla fedha zilizopelekwa pale kwenye hiyo 2 in 1 imetumia milioni 105. 2 in 1. Wametumia milioni 105 kwenye hiyo shule ya Machinjioni. Lakini pia jumla ya fedha ambazo zimepelekwa kwenye hiyo shule ni jumla ya fedha ya milioni 145.4, ambazo fedha hizi ndizo ambazo zimetumika kujenga, kupaua vyoo pamoja na kujenga hizo nyumba za walimu, nyumba mbili 2 in 1. Jumla ya fedha zilizotumika kwa pamoja ni milioni 145.4. Tumeweza kutembelea shule ya msingi Mpande. Hii shule ya msingi Mpande iko mtaa wa Mpande Kati, hii shule. Lakini ujenzi wa vyumba viwili na ofisi yenye thamani ya milioni 40 ndio iliyotumika pale. Na ujenzi umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo utaona namna jinsi ambavyo usimamizi wa fedha ulivyo, fedha zilivyosimamiwa vizuri. Wamejenga madarasa mawili na wakajenga na ofisi. Kwa hiyo imetumika milioni 40 na madarasa yanatumika haya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa fedha nyingine zilipelekwa kwenye shule hiyo ya Mpande Kati, ambayo kwenye shule ya msingi Mpande, ambapo vyoo viligharimu shilingi milioni 10 na laki 6 na 50. Kwa hiyo utaona namna jinsi ambavyo fedha zinaendelea kumiminika kwenye hii kata kwa kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo watu wengi wanakuambia, wanasema CCM hawafanyi kazi, serikali yao haifanyi kazi, hakuna tunachokiona. Ninyi wenyewe mnaona jinsi ambavyo hapa naongea namna jinsi ambavyo serikali inafanya kazi kwa fedha ambazo zinaletwa na serikali yetu pendwa ya Mama Samia. Idara ya uenezi imeenda kituo cha afya Mpande, ambapo kituo hiki kimepelekewa fedha zaidi ya milioni 300. Walianza na milioni 300 wakajenga majengo pale, lakini walivyojenga hapa kulikuwa na jengo la OPD lilijengwa pale kwa hiyo milioni 300, wakajenga maabara, lakini pia wakajenga jengo la kufulia, ambapo majengo haya yanafanya kazi. Kituo cha afya kimefunguliwa kinafanya kazi, japo baadhi ya majengo bado hayajaweza kuanza kujengwa, ambapo majengo hayo yanaingiziwa fedha muda si mrefu kwa ajili ya kumalizia. Jengo la mama na mtoto ambalo bado halijaanza kujengwa, lakini hapa kuna jengo la upasuaji ambapo hapa ni jumla ya milioni 200 ndizo zitakazo kwenda kumalizia haya majengo. Lakini milioni 300 ambazo zimetolewa mwanzo tayari zimekamilisha baadhi ya majengo na majengo yameshaanza kufanya kazi. Na tunaipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri.
Tumekuta pale watumishi wapo wa afya wanafanya kazi vizuri na wanachapa kazi. Kwa hiyo kwa fedha iliyopelekwa pale tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameupiga mwingi. Na pia hatujaishia hapo, kuna mradi wa umeme. Mradi wa umeme umesaidia sana. Huu mradi wa umeme umegharimu si chini ya milioni 177, ambapo wanufaika wakubwa wa huu umeme ni mtaa wa Mpande Kati, ndio ambao ni wanufaika wa huu umeme, na umeme ule umeweza kusambazwa kila sehemu, hasa kwenye huu mtaa. Kiukweli wananchi wa jimbo la Tunduma wanaendelea kunemeka kupitia fedha za Mheshimiwa Rais. Idara ya uenezi imeweza kutembelea shule ya sekondari Mpande. Shule hii ipo mtaa wa Ipito, mtaa wa Ipito. Shule hii fedha nyingine ambazo zimeingia kwa ajili ya hii shule kumalizia baadhi ya mambo yaliyobakia pale ni milioni 107 na laki 2 ndizo fedha ambazo zilizoingia. Lakini pia kuna fedha pale zaidi ya milioni 188 zimejenga madarasa, jumla ya madarasa 10. Hizi fedha milioni 188 zimejenga madarasa 10 na ofisi 2 pamoja na ujenzi wa vyoo vya matundu 16. Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya milioni 188. Fedha hizo zimetumika kujenga madarasa zaidi ya madarasa 10 na ofisi 2 na matundu ya vyoo 16. Mtaona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Hii nchi ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais hajawaacha watu kila kona. Mheshimiwa Rais anapapasa hapa na hapa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata huduma. Na ndio maana hapa juu mkikumbuka nimesoma zaidi ya milioni 107 ambazo Mheshimiwa Rais bado ameingiza kwenye hiyo shule kwa ajili ya kuendeleza ujenzi pale. Lakini hiyo milioni 700, milioni 107 ni fedha hizi zitatumika kujenga madarasa matatu. Madarasa matatu na vyoo na matundu 4 ya vyoo. Hiyo fedha hiyo milioni 107. Kwa hiyo hapa bado ujenzi unaendelea. Lakini shule hii kwa sasa ukifika pale, yani unaweza ukasema mbona kama kila kitu kimekamilika hapa. Yani kwa namna jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, na Mheshimiwa mbunge anaupiga mwingi kweli kweli. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mpande, kiukweli wananchi hawakukosea kumpa kula. Ni diwani ambaye anafanya kazi nzuri na kazi inayopendeza na amesimamia miradi vizuri. Kwa sababu miradi yote hii ambayo tunaisema hapa imetumia fedha ambazo ukienda kuangalia miradi ilivyo na thamani inayotajwa, kiukweli unaweza ukasema huyu bwana hakuchaguliwa kwa bahati mbaya. Wananchi walimchagua kwa kujua kwa uwezo wake ambao alikuwa nao. Amefanya kazi vizuri sana mheshimiwa diwani huyu. Lakini pia shule ya sekondari Mpande vile kuna ujenzi ule wa nyumba za walimu 2 in 1 ambazo nyumba hizo mbili zimetumia zaidi ya milioni 114 na laki 6 na 83 na 972 elfu. Baada ya hapo idara ya uenezi iliondoka ikaelekea mradi mwingine. Hiyo ni kata moja hiyo. Kwa hiyo watu wajue, sio kwamba watu wanakaa vijiweni humo wanasema sisi haijafanya kazi kupitia serikali yake. Wanakuambia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kazi zinazofanyika Tunduma hasa kupitia hizi kata ni kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Shule ya msingi Ipito, idara ya uenezi imepita pale kwa ajili ya kuangalia namna jinsi ambavyo shule fedha zimetolewa na Mheshimiwa Rais hapa kwenye hii shule. Kwenye hii shule kuna upauaji wa vyumba viwili vya madarasa ambavyo vimetumia milioni 25. Wameingiziwa milioni 9 kwa ajili ya upauaji wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi. Kwa hiyo milioni 25 hii mwanzo kabisa iliweza kupaua vyumba viwili vya madarasa. Lakini pia baada ya hapo tena wakaingiziwa tena milioni 9 kwa ajili ya upauaji wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi. Kwa hiyo mtaona namna jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, mtaona namna jinsi inavyofanya kazi kwa vitendo. Kwa sababu hii moja kwa moja ni kwa vitendo, kwa sababu hizi kazi zimefanyika na sio hadithi. Ni kazi ambazo zimefanyika vizuri kabisa. Lakini pia kwenye hii shule ya msingi Ipito iliyopo kata ya Mpande walipokea fedha milioni 4,400,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo ambavyo tayari vimekamilika. Yaani hivi vyoo ambavyo walipokea milioni 4,400,000 tayari vimekamilika hivi vyoo. Kwa mtaona jinsi ambavyo kwenye hii kata kazi zinavyofanyika. Sababu hii ni kata moja, bado sijaingia kata nyingine. Mtaona namna jinsi ambavyo serikali inafanya kazi. Kwenda kwenye mradi mwingine wa barabara ya lami kutoka Lelini mpaka kanisa la Roma Tazara. Barabara hii ya lami ina mita 650, ambapo kwenye ujenzi wa hii barabara ujenzi wa barabara uligharimu milioni 200, na hii barabara ilishakamilika na inatumika. Kwa hiyo ni namna jinsi ambavyo kazi zinafanyika. Watu wasikae kwamba kazi hazifanyiki. Lakini pia kuna Gaddafi Road Mji Mwema, barabara kiwango cha changalawe. Barabara hii imelimwa, kwa hiyo mambo yako vizuri zaidi. Lakini pia tukaelekea mradi wa maji. Mradi huu wa maji, ndugu waandishi, huko mtaa wa Mji Mwema, huu mradi wa maji ni mradi mkubwa ambao umegharimu fedha si chini ya milioni 700 na milioni 700,856,038 elfu. Mtaangalia namna jinsi ambavyo serikali inaleta fedha kwa wananchi. Imeleta fedha zaidi ya milioni 700, lakini mradi huu unatumika sehemu mbalimbali. Maji yamesambazwa sehemu mbalimbali. Ni mradi mkubwa ambao kiukweli umekuwa ni msaada sana ndani ya kata hii ya Mpande. Umesaidia mpaka kata jirani. Nataka kuangalia kata jirani zinapata maji kupitia huu mradi wa maji. Kuna kata ya Kaloleni inapata maji hapa, kuna kata ya Sogea inapata maji hapa kupitia huu mradi. Lakini mradi huu unasambaza maji ndani ya mtaa wa Mji Mwema ambao uko kata ya Mpande, unasambaza maji ndani ya eneo la California mtaa wa Ipito, huo mradi. Lakini pia mradi huu unasambaza maji eneo la Mtakuja kata ya Sogea. Utaona mwenyewe hapo kwamba ni namna gani huu mradi ulivyo mkubwa. Lakini pia mradi huu unasambaza maji eneo la Migombani kata ya Kaloleni. Lakini pia mradi huu unasaidia kusambaza maji mtaa wa Tazara. Kwa hiyo mtaona namna jinsi mradi huu ulivyosaidia sehemu nyingi kwa ajili ya kusambaza maji, na maji hayakatiki. Kiukweli Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kuendelea kuleta fedha ndani ya wilaya ya Momba, hasa kuhusiana na swala la maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kinamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huduma mbalimbali ambazo zilikuwa ni changamoto ndani ya jamii. Mambo yako shwari kabisa, mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.